Ada shilingi 10,000 ambayo anapewa control number, analipia 10,000.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo sasa mahakama itapanga tarehe na itatoa matangazo, itampa tangazo abandike kwenye mbao za matangazo kama kuna pingamizi lolote kuhusiana na huyu aliyeomba kuteuliwa.
Mm.
Kwa hiyo hilo tangazo linaweza kuwa la siku 14 mpaka 30.
Mm.
Kwa hiyo inategemea na mahakama itakavyoona inafaa.
Mm.
Kwa hiyo kama kutakuwa na pingamizi, mahakama itasikiliza kwanza hilo pingamizi, kwamba unaweza kukuta watu wanapinga labda huyu hafai kuwa msimamizi au huyu chochote kile, lazima isikilize pingamizi kwanza kama lipo.
Mm. Mm.
Kama halipo, basi moja kwa moja basi mahakama itaweza kwenda moja kwa moja kumthibitisha.
Mhm.
Huo ndio utaratibu wa kufungua mirathi kwa kifupi.
Mhm.
Sasa mwenzangu, naomba basi aendelee hapo nacho.
Mm. Ulipoishia.
Kwa kawaida tunasema kwamba mirathi inaanza baada ya mtu akuwa amefariki.
Mhm.
Kwa mara baada ya kuwa mtu amefariki, tunajua kwa kawaida wanaukoo wanakaa kikao.
Mm.
Wakikaa kikao wanaweza kusema sasa kwenye kikao kile utasema kama marehemu aliacha wosia au hakuacha wosia. Kama aliacha wosia, basi wosia ule utaletwa kikaoni.
Mm. Mm.
Na kama hakuna kikao, basi wanaukoo watafanya kazi ya kutambua zile mali za marehemu na kujua sasa nani atakuwa msimamizi. Kwa hiyo hakuna muda maalum, lakini mapema iwezekanavyo.
Mm.
Nasema mapema iwezekanavyo kwa sababu pia sasa hivi sheria imeweka utaratibu. Ukichelewa ni lazima utoe sababu kwa nini umechelewa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mirathi lazima ifunguliwe mapema iwezekanavyo. Hili linasaidia sana kuepusha migogoro isiyotarajiwa, kwa sababu nasema unavyokiacha kitu bila kukiwekea utaratibu unakaribisha sintofahamu huko baadaye.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mapema iwezekanavyo, mara baada ya marehemu kuwa amefariki, fanyeni utaratibu wa kufungua mirathi. Na kwa bahati mbaya zaidi watu wamekuwa wakipoteza baadhi ya haki. Unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye mabenki pengine vina deadline, yani vina mwisho wake.
Mm. Mm.
Unakuta umeshachelewa, kuna baadhi ya hela umezichelewa.
Mm.
Kwa hiyo unaofanya mapema iwezekanavyo, na ndipo mnapokuja kupata zile haki zenu ambazo mlistahili kuzipata.
Mhm.
Labda na mwenzangu ameeleza kuhusiana na taratibu za ufunguaji mirathi, lakini pia tunajua pia kuna mahakama tofauti tofauti ambapo tunaweza kufungua mirathi.
Mm. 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 Mm.
Ni mirathi gani unafungua wapi? Pia hilo nalo ni swali la muhimu sana.
Mhm. Mm. Mm.
Mirathi sio kama unafungua popote pale. Ni lazima ujue pia marehemu alikuwa anaishi maisha ya aina gani, alikuwa pia ni muumini wa dini ipi, ili kuweza kujua wapi ufungue mirathi yako.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Yes, kwa mfano kama marehemu alikuwa ni Mkristo na ameishi maisha ya Kikristo, mirathi hiyo huwezi kuifungua mahakama ya mwanzo.
Mm. Mm. Mhm.
Mirathi hiyo lazima uifungue mahakama ya wilaya kutokana na kiwango cha fedha ambacho kinakadiriwa kutokana na mali zake, au utafungua mahakama kuu, au kuna utaratibu fulani ambao tunasema kwamba unafungua mahakama ya wilaya, lakini mamlaka ya mirathi ile inakuwa pia iko mahakama kuu, ile tunaita delegate.
Mm. Mm.
Kwa mahakama ya wilaya inafungua kwa niaba ya mahakama kuu. Kuna namna ambayo inakuwepo, sisi tunaifahamu na tunawashauri wateja wetu. Lakini pia kama marehemu aliishi maisha ya kimila au kama marehemu aliishi maisha ya Kiislamu, hiyo mirathi inafunguliwa mara nyingi ni mahakama ya mwanzo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mahakama ya mwanzo inakuwa na mamlaka kubwa sana kusikiza mirathi yoyote ambayo mtu aliishi maisha ya Kiislamu au alikuwa pengine hana dini.
Mm. Mm.
Lakini pia anaweza kufungua mahakama kuu, na taratibu za ufunguaji katika hizo sehemu zote ziko tofauti kidogo, sio tofauti kubwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nyaraka za kwanza za muhimu ni zile zile, lazima uwe na cheti cha kifo, na nyaraka ya pili pia lazima uwe na aidha muhtasari kama kulikuwa hakuna wosia kama ambavyo mwenzangu ameeleza.
Mm. Mm.
Lakini kama kuna wosia, hiyo inapunguza ule mlolongo wa matukio.
Mm. Mm.
Tunasema wosia umesharahisisha. Na mara nyingi wosia unaandika mali zilizopo.
Mm.
Wosia pia unamteua mtu wa kusimamia, tunamuita executor au mtekelezaji wosia. Kwa hiyo wosia ukimteua huyu mtu, kazi inakuwa nyepesi zaidi. Mahakama kazi yake ni kumthibitisha huyu mtu kwamba nenda katimize yale ambayo marehemu aliyataka.
Mm.
Lakini kama hakukuwa na wosia, lazima kuwe na muhtasari. Sasa kwa mahakama za mwanzo tunasema ni mahakama za wananchi, kwa sababu asilimia kubwa ndio zipo karibia kila kona na zinaendelea kujengwa kila kona.
Mm.
Kwa mahakama za mwanzo utaratibu ni mwepesi sana. Mahakama ya mwanzo kuna fomu pale pale ya kujaza. Kwa hiyo ukienda na cheti chako cha kifo, ukienda na muhtasari, kuna fomu utajaza pale inaonyesha taarifa zote za marehemu.
Mm.
Baada ya hapo mahakama itaendelea na taratibu nyingine za kumteua msimamizi wa mirathi.
Mhm.
Kwa mahakama ya wilaya utaratibu uko tofauti kidogo. Kuna nyaraka mbalimbali za kuandaa. Nyaraka hizi Zote zimewekwa kwa utaratibu ambao unahakikisha kwamba hakuna mtu atajitokeza na kufanya kitu cha tofauti ambacho sio sahihi kwenye ile mirathi bila ndugu kujua. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa petition au maombi. Yale maombi yataandaliwa, yataambatana na nyaraka mbalimbali. Nyaraka mojawapo kunakuwa na kiapo. Kiapo cha kuonesha kwamba marehemu alikuwa anaishi eneo husika. Kwa hiyo ni nyaraka ya muhimu kwa sababu nasema mirathi inafunguliwa eneo lile ambapo marehemu alikuwa anaishi, sio alikozaliwa, sehemu ambako marehemu alikuwa anaishi au sehemu ambako marehemu pengine alikuwa na mali zake zipo. Kwa hiyo maeneo hayo yanastahili mirathi kufunguliwa. Kwa hiyo ukiwa na kiapo kinachoonyesha marehemu aliishi hapa, tunajua kwamba kwa kumbe mirathi imefunguliwa hapa ni sehemu sahihi. Lakini pia kunakuwa na kiapo cha yule msimamizi anayeomba kusimamia mirathi, akiahidi kwamba atasimamia vizuri mirathi ile. Lakini pia kunakuwa na tunasema au wadhamini kama ambavyo mwenzangu ameeleza.